Philip Nyiti kwa kutupitisha kwenye status kwenye Central ya leo, lakini before tulikuwa na chakula cha kihabari na Hasia Matona ambaye ametupitisha vyema, mpishi mkuu, na naamini wote tulikuwa tumeona yaliyoendelea na yanayojiri kote ulimwenguni. Ehe, LK.
Tupeleke kwenye uchaguzi.
Ila miayo. Sawa. Basi tunafahamu kwamba bado tunaendelea kuhesabu siku kadhaa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa hapa nyumbani Tanzania ambao ni Novemba 27. Na sasa hivi tuungane na ripoti hii ya uchaguzi wa serikali ya mtaa kutoka kwa ndugu yetu Ali K.
Usichukulie poa haki yako ya kupiga kura au kuomba kuchaguliwa na wananchi. Muda wa kufanya maamuzi ni sasa. Simama na mtaa, nenda kapige kura. Kura yangu, future ya kitaa. Ya kitaa. Ya kitaa.
Hili ni jiji la Dar es Salaam. Karibu sana, moja ya jiji ambalo shughuli zake zinaendelea usiku na mchana, na kila uchwao wapo wanaoingia, wapo wanaotoka. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Dar es Salaam ina wakazi zaidi ya milioni 5,300,000. Hawa wote wanahitaji huduma mbalimbali za kijamii, lakini pasi na kuwa na uongozi shupavu kwenye mitaa yao, Dar es Salaam haiwezi kuchachamaa na kukua kimaendeleo, kwa sababu mitaa tuliyotokea ndipo viongozi wanapotusikiliza kero zetu mbalimbali. Tarehe 27 mwezi wa 11 tunakwenda kupiga kura kwa maana ya kuchukua maamuzi raia afaidike na si kuchukua maamuzi raia ateseke. Karibu tuingie wote mitaani. Mimi ni Ali Kashmiri.
Kura yangu future ya kitaa.
Watu zaidi ya milioni 32 walitarajiwa kujiandikisha kwenye daftari la mkazi husika kwa maana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini kwa ripoti ambayo alitoa ofisi ya Rais TAMISEMI, zaidi ya watu milioni 31 uhakika wa kujiandikisha na wanatarajiwa kwenda kupiga kura tarehe 27. Jiji la Dar es Salaam lilishika nafasi ya 10 kwenye masuala ya uandikishaji na makadirio ni kwamba zaidi ya watu milioni 3 hivi na 100,000 watakwenda kupiga kura tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Lakini hawa watu wote watakwenda kupiga kura kuchagua viongozi mbalimbali wa mitaa husika, na zaidi ya mitaa 500 iliyopo katika jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kupata viongozi wapya pale ambapo mimi na wewe tutaamua kuhakikisha kwamba tunakwenda kupiga kura yetu ili iweze kuwa future ya kitaa. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba tunasikia mambo mengi na hamasa ya watu wengi, watueleze kulingana na mtaa wako husika, aina gani ya kiongozi ambaye unamhitaji. Nifuate, uwasikie wananzengo, uwasikie wa Tanzania, aina gani ya kiongozi wa serikali ya mtaa husika. Bana, Magomeni ndio hii, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, story tutazisikia nyingi sana. Unavyoona mtaa wa Msuguri pale, kwa mtaa wako ulivyo, aina ya watu wake, na kama mnahitaji maendeleo, aina ya mwenyekiti gani akija kumwaga sera ninyi mtamuhitaji, mtampigia kura iwe sehemu ya future yenu ya kitaa?
Tunahitaji viongozi wenye IQ, viongozi wenye maono ya mbali, viongozi wenye upendo, viongozi wenye kujua matatizo, lakini viongozi wenye kujua source, yani source na solution ya tatizo. Sio kiongozi anajua tatizo alafu ajui njia ya kulitatua. Yes, exactly.
Unafikiri mwenyekiti wa aina gani akija kukupa sera, akija kumwaga sera kwenye kampeni ambayo itakuwa ni siku mbili, tarehe 27 utakwenda kupiga kura iwe future yako ya kitaa?
Mimi bwana, sema kweli mimi napenda mwenyekiti anayependa vijana wafanye kazi, vijana wapate ajira, kwa sababu Mlandizi kuna vijana wengi sana hawana ajira. Kwa hiyo mwenyekiti anakuja kumwaga sera, amwage sera kwa vijana wapate ajira.
Aina gani ya mwenyekiti ambaye unaona kabisa kwa Mbagala Kilungule atafaa na utakwenda kupiga kura iwe ni future yake kwa kitaa?
Kiongozi ambaye atakawe serious na eneo lake. Kitu cha kwanza kuna uhalifu wa kijingajinga sana. Kiasi kwamba hata uhalifu wenyewe unajulikana kabisa kwa mtoto wa fulani, mtoto wa fulani.
Yaani ni mtaani hapo hapo.
Mtaani hapo hapo, lakini mwenyekiti ambaye alikuwepo ni haiko serious nao. Yani. Hata ukapata mtuhumiwa akisema mpeleke pale mtu fulani mtuhumiwa, au mtuhumiwa alikuwa kakimbia kaja, anakwambia mwacheni mweze kumkamata hadi mpaka afanye tukio.
Yaani awe na ushahidi. Safari gani ambayo kwenye safari zako Tanzania mpaka sasa hivi unasema mwanangu hii safari ilikuwa ni misukosuko kweli kweli, lakini Mungu amejalia mpaka sasa hivi tupo hapa?
Ah, noma tu. Kuna msiba mmoja tuliupelekaga Musoma. Oya, ule marehemu alikuwa na migogoro kinoma noma. Oya, hatari. Yaani kufika Morogoro ujue masaa 9.
Hapo katikati imekuwaje?
Chuma inazingua, mara tairi inalia, mara gari inachemsha, afu hamna sababu yoyote, gari mpya. Picha la Kinoma.
Namba E.
Alafu tukaona hapa sio kesi, ngoja tukamgeuza yule nyuma mbele mbele nyuma, kama anarudi da, kumbe tunaendelea na safari. Ndio katulia.
Ndio gari imetulia, chuma imefika.
Noma.
Kwa hiyo hivyo vitu vinatokeaga tokeaga sana.
Kinoma kinoma, ugogoro wa familia au kama marehemu amesema bwana mimi nataka niziwekewe da, afu kuna mmoja katokea bwana tupeleke mkoani. Yaani shida wanatupa sisi madereva wa kusafirisha.
Kumbusha kwetu bana, mtaa Tanga unavyouona, aina gani ya mwenyekiti ambaye unahisi anatosha kwa miaka 5 ijayo awe future ya kitaa?
Mimi ninachokiona kwa miaka 5 inayokuja inatakiwa tupate vijana, yani tupate vijana, aina ya vijana, kwa sababu tumeshachoka kuwapa wazee, na wazee tunaona jinsi ufanyaji wao wa kazi kidogo umekuwa ni uko slow sana. Kwa hiyo tukipata vijana ambao watakuwa na uchungu na maeneo yetu yale Ilala, kwa sababu Ilala kusema kweli ni mitambo sasa hivi kama ndio imekumbukwa yani. Ukuta mtaa Tanga ule pasa umewekwa lami, muona bwana, kuna mtaa wa Lindi ule ni mtaa ambao unatusumbua sana yani. Kiukweli kwamba viongozi wetu ambao tunawachagua natakiwa wapatikane viongozi ambao yani vijana, yani vijana kama nyinyi, umeona bwana. Nafikiri hao ndio kidogo watakuwa watasikiliza kero zetu sisi washikaji wa pale mtaa.
Yako ya bodaboda hii, changamoto gani kubwa kweli kweli ambayo ulishakutana nayo kwenye bodaboda ukasema ya ile unaoma?
Kukoswa na lori tu basi.
Kukoswa na lori. Magomeni Salimbo pale kwa ule mtaa wako wa maeneo ya Salimbo, unafikiri aina gani ya mwenyekiti anatosha? Kwanza naamini umejiandikisha na tarehe 27 utaenda kupiga kura, si ndio?
Kama kawaida.
Unaenda kupiga kura. Umetisha sana mwanangu. Aina gani ya mwenyekiti utakwenda kumpigia kura? Usitajie jina, situpe sifa tu kwamba mwenyekiti akiwa na sifa hizi kwa mtaa wangu unavyoona washikaji zangu au ni wangu wa pale, tutaendana naye sawa.
Mimi mwenyekiti ambaye nampenda ni ambaye kwanza anatujali sisi wenyewe. Kwa mfano kama sungusungu wapo, ina maana yani usiku ulinzi upo kama kawaida. Mimi napenda kama hivyo.
Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo lazima nikueleze mengi zaidi ya mtaani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kupitia Clouds TV na Clouds Digital. Endelea kusalia nasi utayafahamu mengi. Nyuma ya kamera ni Kasio, bila kusahau JB Kazumba. Mimi ni Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo, tumeiverify mitaa, kura yangu mimi na wewe ndiyo future ya kitaa.
Kura yangu future ya kitaa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unanihitaji mimi na wewe. Shtuka, usichaguliwe kiongozi. Shiriki kuamua future ya kitaani kwako.
Hatua kwa hatua, mguu kwa mguu.
Kura yangu, future ya kitaa. Ya kitaa. Ya kitaa.
Shukran sana Ali Kashmir, kura yangu future ya kitaa, na hakika tarehe 27 jambo litakuwa jambo haswa. Asante kwamba umeendelea kuungana na sisi, lakini huu ndio ule wa sambo tunakutana kwenye tochi ya Central ya Clouds TV, na muda huu tunaenda kuangalia elimu ya elimu, ambapo tutatazama namna ambavyo Wizara ya Elimu imekuwa ikipambana kuhakikisha inadhibiti ubora wa elimu nchini. Ni mikakati gani inatumika kudhibiti ubora wa elimu? Harakati za udhibiti wa ubora wa elimu hadi sasa zimefanikiwa kwa kiasi gani? Tunawezaje kutambua kuwa ubora wa elimu yetu kwa sasa upo madhubuti? Yote hayo tutayafahamu hapa kwa sababu kutoka Wizara ya Elimu tupo na Mr. Mathias Mvula ambaye ni mkurugenzi msaidizi udhibiti ubora wa elimu, pamoja na Bipili Mazige ambaye naye pia ni afisa mwandamizi wa ubora, lakini zaidi pia tuko na Bi Zahra Rashid naye atatufahamisha zaidi. Hapa tuko nao Central na tutafahamu mengi ambayo ametuletea kutoka wizarani. Jamani, karibuni sana Central.
Asante sana.
Habari za Wizara ya Elimu huko?
Tunamshukuru Mungu, Wizara ya Elimu salama, shwari. Tunaendelea kupambana.
Unajua zamani tulikuwa tukisikia, ukisikia Wizara ya Elimu, yani watu wote wakija kutoka Wizara ya Elimu unajua ni walimu. Hivi huwa ina ukweli kidogo?
Sehemu kubwa. Mimi ni mwalimu kabisa.
Okay. All right.
Na hata wenzangu wote
Mama yangu Mapili.
Na sisi walimu wote.
walimu.
Jamani, niko na walimu kutoka Wizara ya Elimu, lakini kikubwa leo ni kufahamu zaidi kuhusiana na hali ya elimu nchini ikoje, udhibiti na karia ambayo mnaifanyia kazi. Nianze na wewe mkurugenzi, tufahamishe zaidi.
Asante.
Mtu akisikia kuhusiana na udhibiti wa elimu hapa nyumbani Tanzania afahamu ni nini zaidi?
Asante. Nashukuru. Nianze kwa kueleza kidogo historia na chimbuko la udhibiti wa elimu.
Karibu.
Udhibiti wa elimu umetokana na sheria ya elimu ya mwaka 78 kwenye aya ya 41 hadi ya 44 Kumetaja majukumu ya ukaguzi wa shule. Kwa hiyo udhibiti umetokana na ukaguzi wa shule. Sasa aya zile zilizotaja udhibiti wa elimu kwa maana ya ukaguzi wa shule katika ujumla wake inaeleza ni ile hatua ya kuhakikisha ya kwamba sera, sheria, miongozo na kanuni zote zilizotungwa kwa ajili ya kuona kwamba elimu ya Tanzania ya Watanzania inakwenda kadiri ilivyopangwa. Sisi kazi yao ni kuona inakwenda kama ilivyopangwa. Sasa hapo ndo tunapoanzia kwa maana ya dhana ya udhibiti. Sasa udhibiti imekujaje? Mwaka 2014 utakumbuka kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu ilipitisha sera ya elimu na mafunzo. Sasa kwenye ile sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, moja kati ya malengo au tunasema maelekezo ya sera ilikuwa ni kuboresha mbinu, falsafa pamoja na miongozo inayohusiana na udhibiti wa elimu nchini. Sasa utekelezaji wa matakwa ya ile sera ndio yaliibua sasa dhana ya udhibiti ubora wa elimu. Sasa udhibiti imekujaje? Kitu gani kilibadilika pale? Kitu kikubwa kilichobadilika wakati ule baada ya ile sera ni moja, mtazamo, kwamba nyuma mtazamo wa ukaguzi wa shule kwa mujibu wa sheria ni kama kuhakikisha vitu fulani vinavyotakiwa kuonekana shuleni basi vipo. Na ndio maana watu waliona kama polisi fulani wa elimu anakwenda shule, anakagua, anasema bwana, hiki kwa nini hamna, hiki kwa nini hamna. Sasa sera ikaona hapana, ile sera ilionyesha, ilitoa msisitizo wa ushirikishwaji. Kwa hiyo sasa ule mtazamo wa kutoka kwenye ukaguzi kuja kwenye udhibiti, jambo kubwa na la pekee pale lililojitokeza ni swala la ushirikishwaji. Nadhani tutaeleza kwa undani kivipi, lakini hilo kwanza ndio ambalo limetuleta kwenye udhibiti wa elimu na kwa upande wetu ni udhibiti wa shule. Sasa tunasema udhibiti wa shule kwa sababu idara yetu inahusika na elimu msingi. Tunadhibiti, tunashughulikia masuala yanayohusu elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya ualimu, elimu inayotolewa nje ya mfumo rasmi, pamoja na sasa tunaangalia pia elimu inayotolewa kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi.
Kuna mtu anaweza kama amesikia leo labda hajui kuhusiana na elimu ambayo inatolewa nje ya mfumo rasmi, ambao ni ipi?
Elimu nje ya mfumo rasmi ni elimu inayotolewa kwenye vituo ambavyo haviko katika mfumo ule wa shule. Kwa hiyo vile tunaita sio shule, zile sio shule isipokuwa ni vituo ambavyo sehemu kubwa vinasajiliwa na taasisi ya elimu ya watu wazima. Wanapata usajili, lakini tofauti yao wanatumia mtaala ule ule unaotolewa na taasisi ya elimu Tanzania, isipokuwa ule mtaala wao unaruhusu kuunganisha maarifa. Kwa hiyo unakuta wanasoma form 1 mpaka form 4 kwa miaka miwili, lakini wanafanya mtihani wa kidato cha 4 kile kile Kwa wote.
ambao inafanyika kwa wote.
Lakini pia unakuta hata umri wa wanaosoma kwenye vile vituo, wako wa umri wa chini, wako wanaotoka kwenye majukumu, wote wanasoma katika kituo kimoja. Kwa hiyo hawako kwenye mfumo ule wa shule ambao unasema labda miaka 7 uwe shule darasa hili, miaka 8 pale, haijalishi. Kwa hiyo vile ndio vituo nje ya mfumo rasmi.
Sawa. Bi Pili, tunajua harakati ambazo mmetupitisha hapa kuhusiana na udhibiti, lakini natamani kufahamu kwa sasa hali ikoje kwenye mfumo huu ambao umesema sasa hivi tuende nao, ukiachilia huu ambao ulikuwa watu wanasema labda ukaja kukagua hiki shuleni, kaja kukagua hiki. Kwa udhibiti hali ikoje sasa hivi?
Asante sana. Hali ya udhibiti ubora wa shule.
Mike yetu hapo.
Hali ya udhibiti ubora wa shule nchini sasa, kwa kutumia mfumo wa udhibiti ubora wa shule, kuna miongozo ambayo inatuongoza, na tunaongozwa na mwongozo unaitwa Kiunzi cha Udhibiti Ubora wa Shule. Na huo ndio unaotoa maelekezo yote kwamba idara ya udhibiti ubora wa shule ifanye nini katika kuhakikisha utoaji wa elimu unazingatiwa ule ubora. Sasa tunapotumia kiunzi kile, Tuna maeneo ambayo ni maeneo ambayo ndio msingi wetu, kwa maana kwamba katika maeneo hayo ndio tunayotumia katika kutathmini. Sasa tunaposema kutathmini, maana yake ni kuna ziara zile za kwenda kutembelea shule, kwenda kutathmini na kuona ubora wa elimu inayotolewa katika ile shule, lakini kwa kutumia sasa tunaita nyanja za udhibiti ubora wa shule. Kwa hiyo kwenye kiunzi cha udhibiti ubora wa shule tunaongozwa na nyanja sasa, na zipo nyanja 8 kwa sasa. Maana baada ya maboresho ya sera ya elimu ya 2014 na toleo lake la 23, na baada kiunzi cha udhibiti bora wa shule kilianza kutumika mwaka 2018, na baada ya hapo kilihitaji maboresho, review. Sasa kutokana pia na mabadiliko ya sera na mitaala, sasa ndo tumefanya maboresho. Kwa hiyo kabla ya maboresho ya sera tulikuwa na nyanja 6, lakini sasa hivi tuna nyanja 8 kutokana na matakwa ya sera pia na mazingira ya hali halisi. Kwa hiyo nyanja zile sasa tunapokwenda kutathmini shule ndio ambazo ni vigezo ambavyo tunavitumia katika kuitathmini shule katika maeneo yote. Na nyanja zile ndizo ambazo pia zinatumika kwa sababu udhibiti ubora wa shule sisi ambao tuko kisheria, sisi sio waanzilishi wa udhibiti bora wa shule kule shuleni, kama mkurugenzi alivyosema kwamba udhibiti bora wa shule ni shirikishi. Kwa hiyo katika ngazi ya shule kuna timu ya ndani ya udhibiti ubora wa shule. Kwa hiyo sasa wale timu kazi yao ni kujitathmini, kufanya tathmini ya binafsi ya shule, wajitathmini wenyewe wakoje, wanafanya nini, yani wakoje, wazuri kiasi gani, kama yani wanaendeleaje, wajitathmini, wana mafanikio yao, changamoto zao, wanafanya nini kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuboresha. Kwa hiyo sasa zile taarifa zao, na ukishajitathmini wanajaza, kuna fomu tunaita fomu ya shule kujitathmini yenyewe. Kwa hiyo akijaza ile fomu inatumwa sasa kwenye ofisi za udhibiti ubora wa shule katika maeneo husika kule wilayani. Kwa hiyo sasa sisi sasa wadhibiti ubora wa shule ambao tuko kisheria ndio inakuwa ni msingi wetu wa kuona kwamba sasa tunapokwenda kule shuleni tunawasaidiaje walimu wetu katika ufundishaji katika nyanja zote 6 sasa. Na nyanja zile 6 labda nizitaje tu kwa kifupi kwa haraka. Nyanja ya kwanza ni ubora wa mtaala katika kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Ule mtaala namna gani shule kama shule inachambua ule mtaala ambao ni mtaala unaotolewa na TAI, Taasisi ya Elimu Tanzania. Alafu sasa inapotawanyika shuleni ni mtaala mmoja wa kitaifa, lakini unapokwenda shuleni walimu sasa wanachambua ule mtaala kwa muktadha na mahitaji ya shule kutokana na wanafunzi wao walio katika kila darasa. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia hiyo ni nyanja mojawapo. Ubora wa shule kwa namna gani inachambua ule mtaala na kuweza sasa kutekeleza yale ambayo mtaala wa kitaifa unataka, matakwa ya mtaala. Lakini nyanja ya pili ni ubora wa ufundishaji kwa ujifunzaji na upimaji mzuri. Sasa ile nyanja ndio ambayo wadhibiti bora wa shule akienda shule lazima tuingie madarasani kuona mwalimu anavyofundisha, jinsi alivyojiandaa kwanza, jinsi anavyofundisha, jinsi anavyopima zile mahiri kutokana na maelekezo ya mtaala. Nyanja ya tatu ni ubora wa uongozi na uendeshaji. Na hii nyanja ambayo sasa ndio unaangalia masuala yote ya utawala na uendeshaji wa shule. Nyanja ya nne tunaangalia pia ubora wa mazingira katika na athari zake katika ustawi, afya na usalama wa wanafunzi pamoja na walimu pia. Kwa hiyo tunapoongelea mazingira ni mambo yote, majengo, samani, afya za wanafunzi, lishe na mambo mengi mbalimbali. Lakini nyanja ya tano ni nyanja ambayo inaongelea kuhusu maadili, utamaduni na uzalendo. Na hii nyanja ndio ambayo imeongezeka kutokana na maboresho ya sera. Alafu nyanja ya sita ni nyanja ambayo inahusu matumizi, ubora wa matumizi ya habari, mawasiliano na teknolojia. Teknolojia, habari, mawasiliano, TEHAMA katika ufundishaji na elimu na utoaji elimu kwa ujumla. Nyanja ya saba tunaangalia ushirikishwaji wa jamii. Sasa ushirikishaji wa jamii kwa nini? Kwa sababu jamii ina mchango mkubwa sana katika kuboresha Utoaji wa elimu nchini, kwa sababu shule ziko katika jamii. Kwa hiyo lazima jamii ishiriki ipasavyo katika ujifunzaji wa wanafunzi na kupata matokeo bora ya ujifunzaji. Alafu nyanja ya 8 sasa ndio mafanikio ya wanafunzi. Sasa nyanja hii ya mafanikio ya wanafunzi kwamba ni mambo yote. Mwanafunzi huyu amepata nini baada ya mambo yote, umahiri ule na jinsi ambavyo katika kutenda, katika kujieleza, katika kutumia maarifa, stadi zile alizozipata katika maendeleo yake yote ya ujifunzaji. Lakini nyanja hizi sasa tunapotumia katika kutathmini, ndizo ambazo sasa tunaita viwango vya ubora. Kuna viwango vya ubora ambavyo katika nyanja hizo, na kila nyanja ina eneo la, ina viashiria vya ubora. Kwa hiyo wadhibiti ubora wa shule wanapokwenda shuleni sasa inabidi kuangalia viashiria vya ubora katika kila nyanja na kuweza kutathmini kuona ubora wa elimu. Na hapo sasa ndio tuna viwango vya ubora viko vitano. Kiwango cha ubora cha kwanza ambacho tunakiita nzuri sana. Nzuri sana maanake pale tathmini inalenga kupata ubora, tunasema katika quantitatively tungeweza kusema kati ya alama 100 mpaka 70, lakini kimsingi hatuongozwi sana na alama, lakini tunaongozwa na ushahidi wa mambo ambayo yanafanyika kuhusu ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo kuna kiwango cha kwanza ni nzuri sana, kiwango cha pili nzuri, yani ubora wa elimu ukoje ni mzuri, kiwango cha tatu unaridhisha, alafu kiwango cha 4 ni dhaifu, kiwango cha 5 ni dhaifu sana. Lakini kwa mtazamo wa udhibiti ubora wa shule Tanzania, tunapenda shule zote angalau ziwe nzuri na kuendelea juu. Asante sana.
Bi Zahra, natamani kufahamu tangu harakati hii imeanza ya udhibiti wa ubora wa elimu hadi sasa, mnaonaje mafanikio yamepatikana?
Asante kwa nafasi hii. Mafanikio yanapatikana. Mafanikio yanapatikana kwa sababu shule zipo, watoto wapo na elimu ipo. Pamoja na changamoto zinazojitokeza na mabadiliko ya wakati, watoto wanaongezeka na shule zinakuwa nyingi. Yote hayo ni mafanikio. Kwa ikiwa watoto wanaweza kupata shule zilizoko karibu na maeneo yao na zikatoa elimu nzuri, wakafikia yale malengo kama vigezo vilivyowekwa na wizara, basi mafanikio yapo. Na mabadiliko haya yanaendana pia na wakati kama tulivyoeleza. With time tuna wadau wamekaribishwa, si serikali tu yenye shule, lakini na wadau wengine wamekaribishwa ili lengo la serikali la wanafunzi wa watoto wao kupata elimu liweze kutimia na liweze kufanikiwa, kwa sababu si kila sehemu kwa haraka tu itakuwa imefanikiwa kupata shule, lakini wadau wa elimu wamekaribishwa, mwenye uwezo anakaribishwa na iko vizuri, iko wazi, mfumo wake wa kuji kuwa hata tunakukaribisha uwe mdau wa elimu, unataka kufungua shule, tunakupa maelekezo, unafungua shule, miongozo ipo yote, na sisi pia wadhibiti ubora tunakuja kuzikagua hizo shule za ambazo si za serikali. Kwa hiyo mafanikio yapo.
Mkurugenzi, najua hii ni umesema between 2013 na 23, kama siku 18 na 23 hapo.
Yeah.
Najua kitakuwa ni kitu kipya sana kwa watu wengine, labda pengine kuna walimu ambao wametufundisha tangu sisi, alafu uzuri bwana walimu wa mzee wametufundisha tangu sisi, inawezekana wapo mpaka leo. Mnaweka jitihada gani kuwapa elimu hii ambayo ni kitu kipya pengine kwao, kutoka kwenye ile usimamizi mpaka udhibiti?
Asante. Kama tulivyosema, kwanza swala la udhibiti ubora ni shirikishi. Sisi tunapokwenda shuleni kwanza, baada ya kufanya tathmini ya shule tunakaa na makundi mbalimbali. Moja ya makundi tunaokaa nao ni kundi la walimu. Hasa tunataka wale walimu ambao sio viongozi kwenye ule mfumo wa uendeshaji wa shule, wale walimu wa kawaida.
Kwa maana sio mkuu wa shule.
Sio mkuu wa shule, sio makamu mkuu wa shule. Tunakaa nao, tunawaeleza tulichokibaini, wanatueleza kutoka kwao. Tukishamaliza tunakaa na wanafunzi, yani makundi mbalimbali, wazazi, tunakaa na serikali za wanafunzi. Sasa nije kwenye swala kuhusu walimu. Sisi tukishabaini madhaifu ya kutoka kwenye katika ujumla kitaifa, Kuna mambo mawili. Moja, sisi ndio tunakuwa chanzo cha kupendekeza tunasema mafunzo endelevu ya walimu, MEWAKA. Ile MEWAKA ina mada zipi wafundishwe ni kutokana na yale tuliyoyabaini. Na kwa sababu sisi ni sasa hivi tunaenda katika namna ya kirafiki, walimu wanakuwa wazi sana kusema kwamba bwana, katika hisabati changamoto yetu ni hii, katika somo fulani changamoto ni hii. Kwa hiyo moja, kuna hiyo tunakuwa ni chanzo cha kuibua mahitaji ya walimu kwa ajili ya mafunzo. Lakini pia sisi tunaendesha mafunzo pia. Tukishabaini kuna udhaifu katika maeneo fulani fulani, sisi tunaendesha mafunzo ya ndani. Mara nyingi haya mafunzo yanagharimiwa na wenye shule. Kwa sababu tunakuwa tumeshawaambia, na wao wanakaa na kamati za shule, bodi za shule zao, wanaona uhitaji, sisi tunawaeleza. Sasa tunawapa mwongozo kwamba hapa tunachotakiwa kufanya ni hiki na hiki. Kwa hiyo tunaweza kusema ingawa kwamba ni mfumo, kwa sababu ni mfumo mgeni, lakini ni mfumo ambao unawaleta karibu mtu kujieleza. Inakuwa ni rahisi mwalimu sasa kutoa dukuduku lake, tunaongea naye kirafiki. Kwa hiyo unasaidia, sio tena ile, sio tena.
Mwalimu mkuu sio mwalimu mkuu.
Na mwalimu mkuu pia, walimu mkuu nao kwa upande wa uongozi na uendeshaji tunawapa mafunzo na tunapendekeza aina gani ya mafunzo ambayo walimu wanahitaji kupata, walimu wakuu, ili waweze kuzisimamia shule vizuri. Kwa hiyo mfumo huu hakika baada ya kuleta urafiki umekuwa wa manufaa na umeonekana unawasaidia. Kwa hiyo hata ule ugeni kwamba sasa utaratibu mgeni, nadhani ule woga sasa ukaguzi wamekuja, imeanza kupungua.
Hamna tena. Sawa, natamani, najua muda wetu sio rafiki, lakini tunatamani kuendelea kufahamu mengi mazuri kutoka kwenu, lakini kwa uchache tunapoenda kufunga, chochote ambacho mnatamani kuambia wadau wa elimu, chochote ambacho mnatamani kukifikisha kwa jamii, serikali na watu kwa ujumla, huu ndio muda sasa. Karibuni.
Asante. Labda mimi nianze na mambo mawili matatu.
Eti aanze au tuanze?
Au mwanze. Na wenzangu watasema. La kwanza, nadhani wadau wa elimu wafahamu kwamba serikali ni sikivu. Maboresho haya yote ambayo yanafanywa na serikali yetu, lengo lake ni kumfanya mtoto wa Kitanzania awe yule ambayo sisi kama taifa tunahitaji. Kwa hiyo hata maboresho yanayofanya kwenye mfumo wa udhibiti ubora, yani lengo linabaki lile lile kwamba serikali imedhamiria kuwa na Mtanzania aliyeelimika katika kiwango kile ambacho tunataka kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo hii yote ni jitihada za serikali. Sasa hili lazima sana wadau wafahamu, na ndio maana tunajitahidi sana kusema sasa tumekuwa rafiki sana. Lakini la pili, tutumie nafasi hii sasa, mimi nitumie nafasi hii kuwaomba wadhibiti ubora ambao wapo. Tumeboresha kile kiunzi ambacho awali kilikuwa na nyanja 6, sasa hivi nyanja 8 kwa sababu ya mabadiliko haya ya sera pamoja na mitaala, lakini pia mabadiliko ya ulimwengu. Tuombe sasa watumie fursa hiyo ili kuendelea kuwaelimisha jamii, hasa maboresho haya ya sera na mitaala ambayo serikali imeyakusudia kuyafanya. Lakini la mwisho ambalo alipo sana kwetu, lakini sisi katika moja ya tathmini huwa tunatathmini pia usajili wa shule. Sasa usajili wa shule umeboresha mwongozo. Ule mwongozo umeondoa baadhi ya taratibu ambazo zina urasimu fulani, na zuri zaidi umeleta mfumo wa usajili wa shule kwamba mtu sasa halazimiki kuja wizarani kuja kusajili shule yake. Pale pale alipo anasajili, anaweza akaingiza taarifa, hatimaye shule ikasajiliwa pale pale. Kama atakwenda wizarani ni kwenda kuchukua cheti, lakini vinginevyo tumerahisisha. Na hata sisi udhibiti ubora sasa tunaingia kwenye mfumo wa udhibiti ubora, nao tumeunda mfumo ambao ndani yake utakuwa unasomana na mifumo mingine inayohusiana na elimu, lakini kubwa zaidi ni kupata takwimu. Hata wewe baadaye tukishauzindua utakuwa na uwezo wa kuclick ukajua shule fulani iko mahala gani, au shule fulani imekaguliwa mara ya mwisho lini, au jumla ya shule zote zilizosajiliwa mpaka sasa nchi hii ni ngapi.
Ngapi?
Hiyo utaratibu huo unakuja, lakini haya yote ni mazuri ambayo serikali yetu inajitahidi kuyaboresha kila wakati. Asante sana.
Asante mkurugenzi. Karibu Bi Pili.
Asante. Mimi Nipende tu kusema kuhusu ushiriki wa jamii katika kutoa mchango wa utoaji wa elimu bora nchini. Serikali imefanya mambo makubwa sana katika shule zetu na hata kwa idara yetu ya udhibiti ubora wa shule imejenga miundombinu muhimu, na ili sasa jamii iweze kuunga mkono jitihada za serikali, yani jamii iwe na mtazamo chanya wa kuchangia kwenye shughuli za utekelezaji wa utoaji wa elimu bora nchini. Yaani jamii isifike mahali kila kitu kisema kwamba serikali, serikali, serikali inafanya mambo makubwa sana. Kwa maana hiyo na jamii nayo iwe ni sehemu ya kushiriki ujifunzaji wa watoto wao. Na hasa pia tunasisitiza sana, maana udhibiti bora wa shule kama tulivyosema kwamba tumeongeza ile nyanja ya maadili, utamaduni na uzalendo. Kutokana na mwingiliano wa tamaduni mbalimbali na utandawazi na maadili, tunahitaji kushirikiana. Serikali inafanya jitihada kubwa kuhakikisha maadili yanakwenda vizuri, lakini pia jamii ione ni, kwa sababu mtoto huyu hakai shuleni tu, mtoto anatoka kwenye jamii. Kwa hiyo jamii iwe sehemu ya kusaidiana pamoja na serikali pamoja na walimu katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wa Kitanzania, ili kumpata huyu Mtanzania aliyeelimika, mwenye umahiri, mwenye stadi kwa ajili ya manufaa ya taifa, basi tuwe na ushirikiano katika kumweka vizuri huyu mtoto aweze kuwa Mtanzania mwenye maadili mazuri. Asante.
Zahra, kwa kumaliza.
Asante. Mimi napenda tu kuambia tu jamii kwamba idara ipo ya udhibiti ubora na hii iko chini ya Wizara ya Elimu. Tunaovasia uendeshaji wa shule wote. Kwa hiyo wanajamii ni chansi yao, kwa sababu hizi ni ofisi za serikali, zipo wazi, zipo kila wilaya na baadaye itakuwa kwenye mikoa yote Tanzania, kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko kidogo. Wawe huru katika hizi ofisi zetu za udhibiti ubora wa shule, walete changamoto wanazozikuta katika elimu ya watoto wao, walete maboresho wanayoona kwamba ni tuyatambue ili yaweze kuwa inclusive katika mipango mingine ya elimu. Lakini pia watambue hizi shule zinatathminiwa, wajue kabisa kama pale shuleni ile shule imetathminiwa, aitambue ile shule tathmini yake, kwa sababu zile tathmini sio siri. Tathmini zile zinawekwa kabisa, zinatakiwa ziweke katika mbao za matangazo, kwa sababu kila baada ya tathmini ya jumla inatolewa kadi ambayo inatoa maelezo yote ya nyanja zilizokaguliwa na performance yake na grade ya shule iliyopata. Kwa hiyo tuende shule tuone na tushiriki katika maendeleo ya shule.
Nashukuru sana. Tochi ya leo jamani imekamilika kama hivyo na Central ya leo imekamilika kama hivyo. Nimepata bahati ya kuwa na Mr. Mathias Mvula, mkurugenzi msaidizi udhibiti ubora wa elimu, pamoja na Bipili Mazige, bila kumsahau Bi Zahra Rashid, ambao wote wamekuja hapa kutupitisha hapo. Naamini tutakuwa tumewaelewa vyema. Kikubwa jamani, yaliyosemwa yamesikika, tuwasikilize na tufate kile ambacho wamekileta kwa ajili yetu. Bwana, elimu ya elimu kama hivyo leo Kitivoni imekamilika. Asante sana ndugu yangu Ali Kashmir kwa kuwa nami, lakini asante sana kwamba umechukua muda wako tangu saa 1:30 mpaka muda huu tunapoenda kuweka nukta. Kesho nayo ni siku inshallah tutakuwa pamoja. Joram Nyaumba, JB Kazumba na Hussein Miayo, Azizi Kindamba na wote ambao wamesababisha Central kwenda hewani. Asanteni sana, usiku mwema.
Asante sana.